Bien-aimé dans le Seigneur, mimi nakusalimu katika jina la Yesu. Na tafuta kuzungumza tena na wewe kitu fulani katika muda huu. Nataka Mungu aguse maisha yako. Tutasoma ndani ya kitabu ya Marko, Marc chapitre 5 verset 25. Nitaweza kusoma katika jina la Yesu. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. Elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait dépassé tout ce qu'elle possédait et elle n'avait éprouvé aucun soulagement, mais était allée plutôt en Abira. Ayant entendu parler de Jésus, elle vint dans la foule par derrière et toucha son vêtement. Car elle disait, si je puis seulement toucher ce vêtement, je serai guérie. À même instant, la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie dans son maladie, par son mal. Ndugu mpendwa, natafuta kushauri kitu kimoja. Hapa ni Yesu aliweza kuwa akitembea, alikuwa ameponya baba mmoja ambaye aliweza kuwa amekaa makaburini kwa sababu aliweza kuwa na pepo, na Yesu alikuwa amemponya. Na baba huyu alikuwa anaishi kaburini kwa kujikatakata na mawe, ila Yesu alipokutanana na Yesu, Yesu akaweza kumponya. Na wakati alipokuwa akiendelea, watu wengi walimfuata sana, watu wengi walifuata Yesu. Na walipomfuata Yesu, aliweza kufika mahali pengine ambapo kuliweza kuwa mama moja ambaye alikuwa anatoka damu mpaka miaka 12, miaka 12, yani il avait le règle pendant 12 ans. Na Biblia inaonyesha kama aliweza kufanya kila kitu ili aweze kupata uponyaji, haikuweza kuwezekana. Yani aliweza kuonana na waganga wengi. Biblia inaonyesha kama hata mali yake iliweza kuisha kwa sababu aliweza kuitumia kwa kutafuta msaada kwa kupona, ila hakuweza kupata kupona. Ila ndani ya moyo wake aliweza kusema, aliposikia wanasema juu ya Yesu, aliweza kusema kama nikiweza kugusa pindo la Yesu, hakika nitaweza kupona. Na ndani ya hali ile ya magonjwa ambayo aliyokuwa nayo, aliweza kutembea par derrière, yani aliweza kutembea ndani ya foule ile mpaka aliweza kugusa nguo la Yesu. Na alipogusa nguo la Yesu, alikujikuta kupona. Ndani ya kitu hiki, ndani ya verse hizi, natafuta kukushauri kitu kimoja. Ifo kufata Yesu avec objectif. Unapofata Yesu pamoja na objectif, utaweza kuaboutir ku yale ambayo ulitaka kuweza kuyapata. Yaani ndani ya siku hizi kuna watu wengi ambao wanamfuata Yesu pasipokuwa na objectif na wanaishi ndani ya presence ya Mungu. Wiko na maproblème, ils ont des maladies, ils ont beaucoup de problèmes parce que wanafata Yesu sans avoir aucun objectif. Huyu mama aliweza kuwa na objectif na alikuwa anajua ya kama nikigusa tu nguo ya Yesu hakika nitapona. Il avait aussi la foi à Dieu. Yaani kuna watu wengi pia ambao wanamfuata Yesu pasipokuwa na imani. Ndani ya foule hii ambayo ilikuwa inamfuata Yesu, kuna watu wengi ambao walikuwa wanamfuata pasipokuwa na objectif. Ila mama huyu aliweza kumfuata Yesu akiwa na objectif, anajua kama nikigusa pindo la Yesu hakika nitapona. Na alimfuata Yesu, na alipogusa pindo la Yesu alipona. Na kitu kingine, ndugu mpendwa, natafuta kukushauri ya kama wakati ungali najua ya kama tu es capable ya kujipatia solution ku problème yako, Dieu il ne peut pas intervenir. Yani wakati uko capable, unajua que toi-même là tu es capable, ton argent est capable de t'offrir tout ce que tu veux, Dieu ne peut pas intervenir à ton cas. Unapokuwa katika muda wa machozi et tu sais bien que ton papa, ta maman est capable de te donner ce que tu passes peut-être, ujue ya kama Yesu hawezi kuintervenir kwako. Yaani Yesu anaintervenir ndani ya maisha ya mtu wakati umekwisha kujikuta kama hauna tena msaada yoyote, wakati umejikuta ke Yesu ndio anaweza sasa nisaidia hapa. Ndio maana mama huyu alikuwa amezunguruka kwenye waganga wengi ila hakupata soulagement, ila alipojua kama Yesu nikigusa nguo yake nitapona. Kaka, dada, taki ungali najua que tu es capable ya kuweza kupata kazi avec des connaissances que tu as. Unajua papa Papa anatumikaka vizuri, iko na connaissance mingi mingi, niko na connaissance mingi mingi. Tant que tu connais encore cela, unajua que ni zile zitakusaidia kupata kazi, alors Dieu ne peut pas intervenir. Yesu hawezi kuintervenir ndani ya ile cas yako, atakuacha uende wewe peke na uweze kuaboutir ku kitu ambacho ulitaka. Tant que ungali najua ya kama ta bonté je voudrais parler ici. Wakati dada ungali najua que uzuri yako uko belle, unaweza kuleta kukuwa na harusi, Mungu atakuacha uévoluer comme ça. Wakati dada ngali najiona yeye ni wa bien, yeye ni wa kiana na anayua que yeye ile buzuri yake iko capable kumpatia mwanaume, ile buzuri yake iko capable kumpatia foyer yenye iko solide, alors Mungu hawezi kuintervenir. Mungu atakuacha uendelee kwanza na ile bonté yako, aone bonté yako itakufikisha wapi. Mais wakati utakapo comprendre na kuelewa que bonté yako haiko capable kuweza kukufikisha kuweza kupata nyumba mzuri, ni hapo utaweza kukaribia Yesu na kusema, Yesu, nataka nipate foyer yenye iko bien, foyer yenye iko solide. Ni pale sasa Yesu ataintervenir maisha yako. Ila wakati ungali najua que uko capable wewe peke kupata solution ku problème yako, Yesu hawezi kuintervenir. Ila wakati utaelewa que umeshindwa, wakati utasema sasa, Yesu nisaidie, akili zangu nimefanya kila ambako ningeliweza kufanya, ila siaboutir ku solution, ni pale sasa Yesu ataweza kukusaidia. Natafuta kukuonyesha kaka, lorsque tu connais que tu es encore capable de faire un choix, unajua kama ungali capable kufanya choix ya bien, yani we unajiaminia, unajua que tu peux uko capable kufanya choix ya kupata fille wa mzuri, garçon wa bien, papa mwae zako we peke, kuforce zako we peke, Dieu ne peut pas intervenir. Mungu ataruhusu uendelee mu vyako, tu auras la première déception, itakusumbua sana. Utafanya kitu ingine itakusumbua sana. Alors wakati utaelewa que tu es incapable de faire même le choix, utakapokuja kwa Yesu na kusema, Yesu, niko kumbe incapable kufanya tana choix ya conjoint, je suis incapable. Unasema, Yesu nisaidie basi kufanya choix. Ni pale sasa Yesu ataweza kukusaidia. Ndio maana mama huyu wakati alielewa que amekwisha kutafuta solution, hapate solution, ni pale alisema, basi nikienda gusa nguo ya Yesu hakika nitapona, hakika nitapona. Na Yesu alipogusa nguo ya Yesu, Yesu alikuta kuna nguvu zimemtoka, alikujikuta kuna nguvu fulani ambazo zimemtoka, na pale anaanza kusema kuna nguvu zimenitoka. Wanafunzi wakaanza kumwambia, hapana Yesu, mbona tuko wengi katika hii foule yote, kwa sababu gani unasema? Ila mama alianza kuogopa na kusema, na akaweza kujiprosterner devant Dieu, devant Jésus, na akasema, Yesu, ni mimi nilikuwa na magonjwa ila nimepona. Yesu akaweza kumjibia, ma fille, ta foi t'a sauvé, va paix, sois guérie de ton mal. Yaani natafuta kuonyesha ndugu mpendwa, unapofata Yesu l'objectif na unatilia Yesu espoir yako, juu ya kama ataweza kuintervenir kushida yako. Mais tant que tu sais que l'argent fait le bonheur, tu n'auras jamais le bonheur dans ta vie. Kuna watu wengi ambao wanasema l'argent fait le bonheur, ila tukiweza kuexperiment, tukiweza kukaribia watu ambao wanakuwa na hela na kuwauliza, est-ce que l'argent fait le bonheur, anaweza kukuambia l'argent ne fait pas le bonheur. Ila utakapojua ya kama furaha, le bonheur iko kwa Yesu, ni pale sasa Yesu ataweza kukupatia bonheur. Kuna watu ambao wanakuwa na pesa, wiko na pesa, ila wanasouffrir sana, hata wiko na pesa. Hao watu ambao wanasema l'argent fait de bonheur ni watu ambao wanakuwa na $100, $200. Juu watu wanasema l'argent fait le bonheur. Mefika kwa wale wanaokuwa wa multimilliardaire, waulize est-ce que l'argent fait le bonheur? Ataweza kuexpliquer non, non, l'argent ne fait pas le bonheur. Kuna watu ambao wanakuwa na hela nyingi ila maisha yao wanaishi vibaya. Ils ont beaucoup de maladies, beaucoup de... Mais l'argent ne les amène pas à voir le bonheur. Ça veut dire que bonheur inapatikana kwa Yesu. Ndio maana ndugu mpendwa, kuna watu wengi biko makanisa, biko possédés, ils ont des maladies. Mais banafataka tu biko nenda tu kukanisa, kwenda kukanisa. Ile hawafate Yesu na objectif. Na inatesa wengi. Nataka ufanye ufate Yesu na objectif, ndugu mpendwa. Fata Yesu na objectif. Kwa leo kuna watu wengi ambao wamekuwa religieux, yani wamekuwa wana dini tu. Watu wanaenda kukanisa kwa sababu kanisa yao ilianza tangu mbele, kanisa yetu ilianza wapi, ilianza na ile inakuwa motivation yako inaacha uende kanisani.
Na ila utakuwa ukienda ukienda kila siku, utarudi kama ulivyo. Hakuna msaada fulani ambao utaweza kuipata, ila utakuwa ukiona wengine ambao walifuata Yesu na objectif, Yesu akifanya mambo katika maisha yao, na pale sasa utakuwa unajikuta mboputa, utakuwa unasikia kwa wengine ase Yesu anafanyaka vya bia, Yesu anatendaka, Yesu anajibiaka. Mimi utakuwa unasema anajibiaka, mbona mimi haka nijibia? C'est parce que ulimfuata bila objectif. Fata Yesu na objectif, alors utaona kama Yesu ajibiake. Ndio maana mama huyu ambaye alikuwa na perte ya damu pendant 12 ans aliweza kupata uponyaji. Vous savez, ce n'est pas facile. Avoir les règles pendant 12 ans. J'ai essayé de demander à une femme, je demande, est-ce que vous vous sentez à l'aise lorsque vous êtes dans cette période? Anakueleza kama hawajikute vizuri wakati wanakuwa ndani ya periode hizi. So, mais anafanya 12 ans. Elle avait beaucoup souffert. Mais wakati alipoelewa ke Yesu iko capable kunipatia solution, Yesu aligusa maisha yake na kuweza kumpatia uponyaji. Hivi nakushauri katika muda huu, ke Yesu aguse maisha yako. Maprobleme zenye uko nazo, Yesu aweze kukusaidia. Uko na maprobleme nyingi, ili natafuta kuonyesha kama uko incapable kupata solution wewe mwenyewe. Kuja kwa Yesu, atabutura, atakupatia solution yenye iko bien, na roho yako itaweza kukaa na amani. Hivi ndugu mpendwa, ni yale tu ambayo nilitaka nizungumze pamoja na wewe. Hivi Mungu abariki maisha yako. Amen.